Vizuri jioni leo kulisikia neno lake. Sema amen. Umesikia maneno mengi, habari nyingi, taarifa nyingi. Lakini jioni leo iko neema ya ajabu na upendo wa ajabu. Mungu anahitaji aseme na roho yako. Amen. Chukua Biblia yako, uliye na Biblia hata kama uko mbali, fungue ile Warumi 10 mstari wa 9, tutaanza kusoma. Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9, neno la Mungu linasema: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari za mema. Haleluya! Pigie Yesu makofi na vigelegele, filimbi na nderemo. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji. Jioni ya leo ujumbe wangu, amini Kristo moyoni, aliye tajiri kwa wote wamwitao. Amini Kristo moyoni, aliye tajiri kwa wote wamwitao. Kuamini kila mwanadamu chini ya mbingu, nafsi yake ipo imani aliyoiamini moyoni, na ile imani inakuwa na matendo, maana imani pasipo matendo imekufa nafsini mwa mwanadamu. Sio hili unaposema nimeendeshewa sala ya toba na mimi nimeshamwamini Yesu. Sisemei hiyo. Tuna wimbi kubwa la watu, na mimi Yesu nimemwamini, lakini moyoni ameamini kingine, ana maelekezo mengine, ana mafundisho mengine, anatenda mengine na Kristo. Huyo hajamwamini. Amekiri kwenye kinywa, lakini moyoni hajaamini, maana bado anatembea na zile zile imani za zamani, zile alizokuwa nazo zile. Inaposema uamini Kristo moyoni, maana yake ule moyo uambatane na maagizo ya Kristo, utembee na sheria ya Kristo, utembee na neno la Kristo. Huyo aliye tajiri kwa wote wamwitao waliomwamini. Ukiamini mdomoni, moyoni una imani za uganga na uchawi. Wengine tunaona majani, wewe unaona dawa. Hujaingia kwenye imani ya Kristo aliyetajiri kwa wanaomuita, na hutamuona juu ya maisha yako. Hata mbingu za Baba hutaingia, maana bado hujaamini. Amini Kristo moyoni, aliye tajiri kwa wote wamwitao. Maana ulikuwa unaamini uganga na uchawi, lazima moyoni uhame kwenye ile imani. Ndio maana mtu unaleta na yale matunguli uliyokuwa nayo kuashiria ile imani, unahama. Ulizindika lijumba, ulikuwa na madawa ya namna gani ya michango, manzo tawasukuma ya kuwapa watoto, ulikuwa unanunua mnadani, unahama ile imani, unarejea kwa juu ya tupate watoto. Hatuna manzuka kwake, yuko Yesu aliye hai. Ndani ya imani yake iko salama ya nafsi zetu. Kila nafsi ya mwanadamu inayomwamini yeye aliyetajika mwitao inaokolewa. Sikiliza mtu wa Mungu, hata ukisema mdomoni umemwamini Yesu, lakini bado atembea na imani za uganga na uchawi. Yaani Ijumaa ulikuwa kununua madawa mnadani, kuna maduka ya madawa ya kienyeji, ndio unaenda mle ni mteja. Wewe uko kwenye imani za uchawi na uganga, na moyo wako umeamini hayo.
Aliyeamini Kristo anahama kule. Hata kama alikuwa anaamini, mganga akimwelekeza anaenda kwenye kaburi, baba nilolage, eti yuko kuambia mapepo kaburini. Na ameaminishwa. Watu wana imani za ajabu duniani. Amebeba malezi, amebeba unga, sijui nini na mahindi, anamwaga pale, anaongea vitu vyake. Ameaminishwa vitu vya ajabu. Huyu mtu hata kama anaenda kanisani, hata kama una dini kubwa, hata kama unataja Yesu mdomoni, bado hujaingia kwenye imani ya mwana wa Mungu aliye hai na mnene aliye hai milele. Kiingia kwenye imani yake, yeye ni tajiri kwa wale wamwitao, na kila aliyemwamini yeye hatatayarika, hataaibika, hatafedheheshwa, maana yu hai Kristo ndani ya moyo wake. Ili Kristo awe hai ndani ya moyo wako, lazima uwe na imani yenye matendo kwa Kristo. Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwa mtu. Kusema namwamini Yesu mdomoni, sasa tuna wimbi kubwa, watu wanaita mimi mlokole, Bwana asifiwe mtumishi, huku wanaloga, wana mapepo ya utambuzi, wana maelekezo ya mizimu ya mababu na mabibi, wana mamila ya ukoo na makabila. Haujaokolewa, uko kwenye mauti ya nafsi yako, uko kwenye jehanamu ya milele. Geuka jioni ya leo, neema ingalipo mwanadamu, rejea kumwamini Kristo leo. Hakutoa kwenye masambo ulio nayo, hakutoa kwenye roho za uchawi na uganga hizo. Unapoamua kuamini Kristo, hata mapepo ya utambuzi unayafunua wazi. Jamani, mimi na mapepo ya utambuzi, nina manguvu ya giza, nataka nitoke kwenye haya maimani. Nikimwangalia hivi mtu nimeshaloga. Haufichi, maana umeamua hame hiyo imani, haina faida. So umekaa kwenye hiyo imani, faida yako ni nini, mtu wa Mungu? Ni shetani na kuburuza tu. Ndio maana unasema Bwana asifiwe, lakini ukweli na moyo wako unakushuhudia kile kinachoendesha nafsi yako na ndani ya moyo uliyobeba sio ya Bwana. Na unashuhudiwa moyoni. Moyo wa mwanadamu ni mwaminifu, kila mtu anamshuhudia alivyo, kwamba hivi haya masagala sagoli uliyobeba hata kija Yesu ya huendi. Nadhani kwa nini hauendi naye? Hauko kwenye imani yake. Watakaoingia ni wale waingia kwenye imani yake kiuhalisia, ndio watazionja mbingu za Baba. Amesema ameenda kuandaa makao, akishaandaa atakuja tuchukue, ili alipo yeye nasi tuwepo, tulioingia kwenye imani yake na kumwita yeye aliye tajiri kwa wale wamwitao kwake uko wokovu wa nafsi zetu. Hawezi akakuijia mchawi, hawezi akakuijia wewe uliyebeba hila moyoni, hawezi akakuijia wewe malaya, hawezi akakuijia wewe mzinzi, hawezi akakuijia wewe muongo, maana hujaingia kwenye imani ya Kristo. Umejiunga kwenye dini ya kirokole, wala dini yote haina wokovu. Yuko mwanaume aliyeacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe jioni ya leo. Nafsi yako ingie kwenye imani ya mwana wa Mungu ili aweze kukuokoa utoke kwenye mauti ulionayo mwanadamu. Watu kwa Kristo, eti mmoja anaingiza tu vidole hivi, mwingine mwili wote yuko kwa shetani. Wewe hujaingia, unajaribu tena. Amesema vuguvugu atatupa kule, unakuwa vuguvugu, mara wa baridi mara wa moto kidogo, ueleweki. We popo, mambo ya ajabu, haueleweki. Umekuwa wa Mungu au wa shetani? Je, shetani anavyo na Yesu ni Bwana na madawa anachimbua, Yesu ni mwema, na mapepo ya utambuzi. Amua kuwepo sehemu moja. Unakuwaje kama popo? Unakuwepo kama kinyonge eti wa kujigeuza geuza. Kinyongo unaweza kumkuta ni mwekundu, ukae kidogo au mrudishie kajue kidogo, amekuwa mweupe. Hivyo ulivyo mwanadamu, unajigeuza kama kinyonga. Ndani ya moyo hujakubali kuingia kwenye imani yenye usalama wa nafsi yako. Unadanganywa na ibilisi, utadanganywa naye mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Anawatema wanaojigeuza geuza. Utakataliwa. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa ana kawimbo kamoja, waliobeba vitambi vya dhambi, vitambi vyao vitabana kuingia mbinguni. Maana wewe una kitambi, unajifanya Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, moyoni umemkana. Una mengine, umeamini vingine, umeng'ang'ania kukaa kwenye mauti hiyo. Iko usipotubu na kuacha leo, utapona.
Acha uambiwe ukahukumiwe halali. Sijui kasema mimi Mungu ningesikia, ningeacha kabisa maimani haya ya masamba. Nilikuwa sijasikia. Na yale madawa niliyoweka juu chagoni ningeyatoa yote. Mingine niliyochimbia katikati ya nyumba yangu ningeyachimbua. Walikuwa hawasemi. Unaambiwa peupe. Usiwe na sababu. Injili na mambo mawili. Anayekubali na muokoa, anayekataa itamhukumu Injili. Heri ungekubali leo upate wokovu kwa aliye hai milele. Amini Kristo moyoni, mama utakuwa salama. Amini Kristo binti, utakuwa salama. Amini Kristo moyoni kijana, kwa Yesu utakuwa salama salimini. Unajua kwanza ukishamwamini huyu mwanaume moyoni, kwanza anakata kiu ya dhambi. Ndio maana anaitwa ni tajiri kwa wale wanaomuita. Hakuna tajiri kama huyu mfalme. Ukishaamini moyoni, kwanza akata kiu ya dhambi. Kama uko kijana, tamaa kwisha za uasherati. Haya matamaa tamaa yale. Unaanza kujizungusha zungusha 6 8 6 kwisha. Hautakuwa nayo. Unaishi kwa Bwana. Maana umeamini yule anayeokoa nafsi za wanadamu kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Lazima ajidhihirishe kwako. Lazima aonekane juu ya maisha yako akikata kiu ya dhambi. Hapo kimwende unamwita Baba, niko hapa, nina shida hii. Kwa kuwa nitajia nakupa haja ya moyo wako. Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa, walioingia kwenye imani. Sio hujaingia kwenye imani ya Kristo eti unaomba unataka Kristo akupe haja ya moyo wako. Haiwezekani. Akupeje wakati kwa mwingine? Umeamini mizimu, umeamini roho za dini. Dini yetu sisi tunafanyaga hivi. Dini haina wokovu. Wala haijasema dini niombe chochote itakupa, na haina cha kukupa. Na neno hilo aliyoacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe, kwake tunakuwa salama. Kiamini Kristo moyoni utakuwa salama salimini roho na mwili. Ni mfalme anajitangaza, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni kwangu ili muingie, mtafunguliwa mlango. Walioamini moyoni Kristo. Maana ulikuwa na imani za uganga uchawi, umejisalimisha kwake. Unaleta na madawa, unawafunua na hayo manguvu ya giza yalivyokuwa yanatenda kazi ndani mwako, unayaanika kama mangongote, kuashiria kwamba huna mpango kuendelea kuishi na ile imani, kutaendelea kuitekeleza. Maana imani ina matekelezo, ina maagizo, ina maelekezo. Iwe imani ya majini, mtu anajua majini na majina yake, na anaanza kufukiza uvumba majini anataka nini? Watu wameamini vitu vya ajabu. Yaani wameumbwa na Mungu, naamini majini na yamo moyoni, ili akufanyeje, akupeleke wapi? Baada ya kuamini Mungu aondoe dhambi, anaamini majini na anaelewa na majina ya majini na kazi zake. Kwa hiyo ishi na majini wewe eti mwisho hayo majini yanakupeleka wapi? Yana mbingu. Na neno hilo aliyoacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe. Ukiamini Kristo moyoni, anaondoa dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Unaanza safari ya kwenda kuziona mbingu za Baba. Hii imani ni original, ni pure na haijichanganyi. Imani nyingine wanadamu walizoamini ndani ya mioyo yao zinachanganyana. Mtu anaweza akawa na imani ya uchawi na uganga akawa nayo, na imani ya dini. Anaenda kwenye dini, anaelekezwa majini, maelekezo ya dini na maelekezo ya uchawi, vyote anaenda navyo, vinaendana, maana vyote ni imani za shetani, ni za kipepo, haziondoi dhambi zote. Zote hizo imani kinyume na Kristo ni dhambi. Kwa hiyo zinaendana, zinaoana, zinakubaliana. Ndio maana hata unanisikia leo uko mchawi na kwenye dini humo umeiamini dini, una maelekezo ya dini. Wala dini haikwambia acha kuroga. Hasemi dini. Mtaliamini dini, haambii kwamba acha kuroga. Hata ukienda kwenye dini, Bwana ni mwema, tupendane. Mungu ni mwema mzuri, anatupenda wote. Anawapenda na wachawi baada ya kuacha uchawi. Upendo wa Mungu ni kumwambia mtu aache mabaya. Acha uongo dini. Kaa ukatubu, acha njia mbaya mwanadamu. Eti wenyewe anadhani zile kufaijiana madhambi ndio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni kumsema mtu yale anayokosea, atoke kwenye uovu aingie kwake. Sawa na mzazi, mtoto anakosea, eti umuonye, unampenda huyo wewe? Una mtoto umezaa, Mungu amekupa, anarudi saa 6, binti, mwanangu nzuri, mrembo wewe, ulikuwa wapi? Lala, chakula hiki hapa. Aliboje liponzi ili mama. Tinka. Mungu wa mbinguni upendo wake ni kuonya wanadamu.
Ni kukemea na kukaripia mabaya. Hilo ndiyo pendo la Mungu. Ili nafsi yako na yangu ipone, lazima tukemewe, lazima tuonywe, lazima tuelekezwe na Baba. Tutoke kwenye mabaya, tutoke kwenye uovu, turejee kwa Baba wa roho aliye hai. Hilo ndio pendo la Mungu kwa wanadamu. Kwenye dini hamna pendo la Mungu, ni kudanganyana. Maelekezo ya jinsi tutaenda hivi jamani, tuende na umoja, tunasali hivi, tukafanye hivi, kuambizana uhalisia Mungu anayotaka tumwamini Mungu kwenye mioyo yetu haipo. Alilala kwenye nyumba za wengine, asubuhi yuko kwenye dini leo. Tumaini letu ni kwa Bwana. Tumaini lipi? Na huko kuna peperuka. Sio unaimba uongo wewe. Kuna Mungu au umo? Tumaini ni kwa Bwana. Bwana yupi? Bwana miti. Na aliacha na mbingu, mwanadamu okolewe, kiamini Yesu moyoni, yeye ni tajiri kwa wale wamwitao, na kila anayemwita anaokoka. Sema anaokoka. Kwa Yesu kutamu. Yaani kwake tukimwendea na kuamini moyoni anaokoka. Mtu anatoka kwenye hatari ya dhambi, kwenye mauti ya nafsi yake, kwenye maangamizo ya milele. Yaani kumwamini Yesu kuna raha sana. Ni kabla sijamwamini niliamini dini sana. Na ile dini niliyoiamini niliipenda sana na ilikaa moyoni mwangu. Hata wewe unanisikia leo, yamkini umeiamini dini imekaa moyoni, haitakuokoa wala haina msaada juu ya nafsi yako. Hakika utaangamia uking'ang'ania kuiamini dini. Nilishika sheria za dini na amri za dini, nilishika maagizo ya dini kama inavyosema ile Galatia 1. Nilikuwa hilimu kwa habari ya dini, nilikuwa naweza nikasali dini ilichonielekeza hata bila kusoma kwenye kitabu, lakini niliishi na dhambi, niliishi na vifungo, niliishi na laana, nililogwa kama unavyologwa, nilienda kwa waganga kama unavyoenda kwa waganga. Maana yale maelekezo ya dini hayakuniokoa, hayana kazi kuokoa. Namna hilo aliyotozi na mbingu, mwanadamu okolewe ukiamini Kristo moyoni, kutembea na maagizo yake, mwanadamu anaokolewa, mwanadamu analindwa, mwanadamu anaponywa, roho na mwili unakuwa salama. Jidanganye na hiyo dini tuliamini wengine. Tulishika yale maelekezo ya sala za dini. Kwanza siku ndio naanza kulogwa kabisa. Wote na mume tukaanza kusali saa tulizoelekezwa na dini. Sali sali sali, salamu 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 salamu. Kaenda kulala. Yamekuja machawi. Yanaogopa zile saa, mtu yenyewe anasalimia. Yakaniniga kweli usiku huo. Na sala nimesali kama unaosali hizo. Nadhani hizo ni sala za kumwogopesha shetani. Yupo mfalme akiingia moyoni, mwenye mamlaka, mwenye anga na mbingu na nchi, aliye hai milele. Hakika moyoni mwako mwanadamu hapana uchawi wala uganga juu yako. Si ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu. Tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii kwa njia ya imani ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Mtu aliyeingia kwenye imani moyoni analindwa kushinda wakuu wa dunia hii, anakuwa salama. Hatusali maombi ya kuelekezwa na dini. Ni Mungu ndani ya mwanadamu anamweleza haja ya moyo. Bwana nilinde, mkono wako usinipungukie leo. Umesema hutalala hutasinzia juu ya Israeli. Thibitisha neno. Afu analala kama mwana wa ufalme, hakuna cha kumgusa. Yaani pale malaika wametanda kuweka doria kulinda yule aliyeamini imani ya Kristo moyoni. Anatekeleza maagizo ya Kristo. Tekeleza maagizo ya dini kila leo, utalogwa tu. Mimi nilitekeleza yote. Nilikuwa mwaminifu mno kwenye dini. Tena nilikuwa hilimu wa zile dini, kushika mapokeo ya dini kama ulivyoshika, lakini nililogwa. Tumesali na kusali watu na mangu, tukaenda kulala usiku, nikanigwa vizuri sana. Kuongea siwezi, kuhema nashindwa. Anatafuta panado. Kwanza atatafuta Yesu, kuna Yesu kwenye dini. Kwanza atakukemea uwezi, unajua anakukemea wewe. Unaanza sala zako zile, utaenda na mapepo hizo. Tafuta utaingiza hapa na ndio meno yameshikana. Namna ile ni Alfa na Omega, menifanya niwe hai juu ya uso wa nchi. Akiingia ndani ya moyo wako, Mama utakuwa salama, kijana utakuwa salama, binti utakuwa salama. Moyo wako uamini Kristo, utembee na maagizo ya Kristo, sio maagizo ya dini. Hayana wokovu wa nafsi yako, hayo hayana uzima. Yuko mwanaume mmoja tu aliyetuletea maagizo yake, ukitembea naye ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo unakuwa salama, maana una muumbaji anakupa wokovu bila gharama yoyote. Kwake kuna raha. Chukua hatua leo, toka kwenye maigizo leo, toka kwenye udanganyifu wa dhambi leo, toka kwenye imani ulizobeba ndani ya moyo wako leo zisizookoa hizo imani hizo ambazo ni za uovu, ni za upotevu, ni imani za kuzimu, wala hazina uzima juu ya nafsi ya mwanadamu. Mtu anasema na imani afu unaishi na dhambi, imani gani? Ina faida gani? Nikute kijana mmoja mshujaa, mimi nimekuelewa unachosema mchungaji, lakini na mimi na dini. Sasa dini ya nini afu bado unazini? Hiyo dini ina kazi gani? Kama sasa kuwa na dini kuna maana gani? Wewe unaenda kwenye dini moja haendi, wote walevi. Sasa wewe unaenda kufanya nini kwenye dini? Wote ni walevi, wote mali ya shetani. Na wote mnafanya kazi za shetani. Unaenda kwenye dini una hawala. Mwingine haendi kwenye dini yeye ana hawala. Una majini na huyu ana majini, wote huyu anaenda huyu haendi. Nyie mko sawa, mnafanya kazi za shetani na ni mali ya ibilisi. Sasa utofauti ni nini? Yuko aliyeleta utofauti. Ukimwamini moyoni leo, akiingia mwanaume moyoni, yeye anafunua wokovu kwa mwanadamu, anaondoa dhambi, anaondoa laana, anaondoa vifungo, anaondoa mizimu, anaondoa maonezi ya ibilisi ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana hata mtu anaroga uchawi uko moyoni. Anafyodoa hivi macho, anaroga mtu, yale maelekezo kaa moyoni, na anaelewa hili mshale nimeenda, anapewa taarifa na zile pepo, huyo umeshamkomoa. Unaona na wanda mle ndani, unawanda na mauti, unaona na jehanamu hiyo ibeba hiyo. Kila anachopanda mtu atavuna, na siku naondoka mwanadamu tena na hayo nayatenda. Rekoda inachukua kamera za kimbingu, zinachukua kile anachokifanya mwanadamu siku na mchana, ili siku ukitengana roho na mwili, furushi lako hilo naenda ukapate mshahara. Hakuna maigizo kwamba baba muondoe pabaya, amuondoe mchawi pabaya, na anaende jehanamu. Si huyo ndio wa jehanamu? Sasa alikuwa anafanya haya, inabidi apate mshahara wake. Hakuna maigizo ndugu zangu. Ukitaka kuhama pabaya, tunahama ngali uhai. Kama hivi unavyosikia Injili, ukubali kutoka kwenye hizo imani, hayo mambo uliyobeba moyoni kinyume na Mungu, unahama mapema peupe. Nini mpa talaka siku moja shetani nikasema sasa naingia kwa Kristo, chochote kilicho chako shetani vyote chukua mazagazaga yako. Siku niliyoamua kuokoa nikasema sibaki na zagazaga la shetani. Nilikuwa na madawa ya michango ya mtoto ambaye ananyonyesha, tena yamesafirishwa kwa gharama, nikafukua yote. Nikasema niko tayari sasa kuingia kwa Yesu mzima mzima, niingie kwenye hii imani. Na zile dawa za michango mama kutuaminisha, usichukue dawa za Wasukuma huko kuwapa watoto. Kuna mganga mmoja porini huko Mbeya, wote watoto tunaenda kuchukuliwa huko. Kuna mambo ya ajabu. Hata mimi nilikuwa simfahamu. Lakini yeye wote anaenda anatuchukulia. Na mimi ananichukulia, anazituma dawa toka Mbeya. Imani ni hatari. Na kipindi hicho gari tu kufika Mwanza toka Mbeya ni siku 3. Anakoboa tu mahindi, unaweza anatuma mahindi kama ametuma dawa. Katikati ya mahindi imewekwa imani ya uganga na uchawi. Ikafike mahali sahihi na tunatuma nauli, hamna shida. Ambia mwezi unapofanyaje? Nimeshasahau saizi yale maimani ya kijinga yale. Mazezeta tu yale. Mwezi si unapofanyeje? Mna mwezi unapozama kuna maelekezo, si umfanyeje, si uweke hapa, si umyeshe, mambo ya ajabu umeyashika moyoni na wewe. Mama na ile maisha, yani ndio ka Mungu wako. Naongea hivi na wewe ndivyo ulivyo. Kwa kwenye imani za kipepo, ipo imani iliyo salama ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Atupaye watoto, anawaunga tumboni, hatuwavalishi hirizi wala vitovu. Tunamvaa Kristo Mwokozi ndani ya mioyo yetu. Awezaye kulea na kuwalisha watoto ni yeye. Zile imani zilikuwa za ujinga na useseta na dini nilikuwa nayo. Zinatumwa dawa hivi, tuko kwenye dini.
Tena kwenye dini ni hilimu, watu wa maana kwenye dini. Ni mambo ya ajabu kweli. Siku naokoka nisema natoa vyote. Kwanza nitakataka shetani imani sitaki, haina maana. Nikasema zote na mwanangu akabidhiwe mikononi mwa Bwana. Kuanzia leo sitaki imani ionekane. Sio kama wewe uko kama kapopo. Wewe kukandegu kanyama. Tudao nato tuilizo nato tuni nini umetunza mwanani bwacha. Bwana yupi? Bwana nyuki. Mbona huna maamuzi? Bwana miti, mabwana ni wengi. Wewe bwana yupo yeye amini huyo, mbona kama popo? Mbona kama kinyonga? Tobu leo, geuka mwanadamu. Ingia kwenye imani yenye usalama wa nafsi yako. Ingia kwenye imani yenye usalama wa ndoa yako. Ingia kwenye imani yenye usalama wa uzao wako. Yeye ni Baba wa roho, ni Mungu muumbaji. Imani yake ni salama, tena salimini juu ya maisha ya wanadamu wanaoiendea. Kila mwanadamu anayegeukia imani anaingia kwenye usalama wa milele. Tena tuko salama roho na mwili. Acha kuwa kama popo. Saizi wimbi kubwa walokole wamejaa, hawa wako waganga wamo na kanisani yumo praise team. Tililili, tililili. Tililili nini wewe? Mwemba waganga. Unadhani ndio umesalimika hapo? Kwa praise team sio kwa umesalimika. Haangalii kuchuni hayumo kwenye sauti. Yumo kwenye neno lake. Amini Kristo jioni ya leo. Amini mwana wa Mungu leo. Yeye ni tajiri kwa wale wamwitao. Tena amesema kila anayemwamini hata tayariko, awe Myahudi na Myunani, yeye ni Bwana wa wote wanaomwita katika moyo safi. Ni tajiri hapo haja za mioyo yao kila mmoja, na hana upendeleo. Kila mmoja anayemwamini moyoni akiingia kwenye hii imani, haijalishi hali aliyonayo, hana upendeleo. Awe mama, awe baba, awe binti, awe kijana, awe na hela, asiwe na hela, wote wakiingia kwenye hii imani anaweka level moja. Hamna upendeleo, na anawatumia wote kama pendavyo. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Mbona unataja Yesu kwenye imani yake hujaingia? Ni kutwanga madawa kila leo. Masufuria wengine ukiyakuta nadhani ya bibi vijijini, anachemshia mamizizi. Wengine kwenye viburu fesi, anaenda kazini, anaenda amefungia madawa kwenye vilambo na waganga. Bado yuko kwenye imani ya uganga na uchawi, mpaka ofisini anakunywa chai ameweka tu dawa. Ni shida. Unaona amesoma wewe, anaitwa bosi, chifu, mheshimiwa, lakini bado yuko chini ya roho ya uganga na uchawi. Kwenye dini anaenda, lakini anachoendeshwa ni roho za uganga na uchawi, mtandao wa kuzimu. Ofisini mle ni kumwaga dawa, mganga alichomwelekeza. Sasa hayo wewe yana usalama hayo? Si mwana jehanamu wewe. Kaa tubu leo. Rejea, lipo pendo la Baba wa Roho aweza kukuokoa mwanadamu kwa salama. Fungua moyo wako leo, aingie Masihi, aingie Mwokozi, akuokoe kutoka kwenye hivyo vifungo vya dhambi. Warumi 10:9 amesema kila anayemkiri Kristo na kuamini moyoni kwamba ni Bwana na Mwokozi, huyu mtu anapata wokovu. Kunaambatana kukiri na kuamini moyoni. Sasa wengi watu wanakiri mdomoni, kuamini moyoni wameamini vingine. Utaona wokovu wewe hivi? Mbona una zile zile imani? Mbona bado una hirizi? Mbona bado una mganga Mwachombo? Umeamini je Yesu wakati umeelekezwa maelekezo mengine unatembea nayo? Awe mfanya biashara, kwenye biashara ameweka tu vitu. Akiwa na duka, kwenye duka mle ile nani ya hela ile, ukifungua masakasaka. Masakasaka yamewekwa mle, mahela ya zamani na maelekezo mbalimbali aliyopewa. Nini? Ni imani ameaminisha, ila kwenye dini anaenda. Shambani hivyo vyo wakulima. Shetani anatesa wanadamu, ameaminisha vitu vya ajabu. Yaani mwingine unaweza kukuta amevaa shingoni huko. Unamuuliza nini? Hii ndio huyu. Yaani vitu vya ajabu. Yaani ameaminisha eti ndio doi kimti. Sasa wewe huyu ni doi gani? Dada, mimi nilizaliwaga pacha. Doi alikufa, mimi Ikulwa, huyu ndio doi aliyokufa. Yaani watu wameaminisha vitu vya ajabu. Kimti anakuwaje doi?
Kwa hiyo ameamishwa kwamba tunakuunganisha, mwachani na aliyekufa. Ni mambo ya ajabu. Wewe uko hai unamuunganisha na aliyekufa. Namna nalio hilo, yeye ndiye salama yetu. Geuka mwanadamu, tubu leo, rejea leo, njoo kwa Yesu leo, aingie ndani ya moyo wako, mwamini yeye peke yake. Toka kwenye imani hizo za mauti. Watu wanaendeshwa na vitu vya ajabu, afu ameamini na ameshikilia, anatekeleza kila siku. Alafu mwisho hizo imani jehanamu. Na hata saa hizi tu shetani anakuburuza. Kwani shetani ana kitu kizuri? Hana kitu kizuri kwa mwanadamu, kwa sababu hajakuumba. Hajui gharama ya uhai na pumzi ulionayo. Hajui gharama ya hiyo nafsi. Hajui gharama ya huo moyo. Aliyeumba moyo ni Bwana, alafu amekaa shetani anauendesha moyo wa mwanadamu. Eti atauendesha vizuri? Hata ajiulize, ukinunua gari hapo aje aibe mtu ile gari, hivi yule matumizi yake yatakuwa mazuri kama yeye mwenye gari unayejua gharama? Hata akiiba pikipiki yako, yule aliyeiba ataendesha vizuri kweli? Anajua gharama? Mwizi yani lazima buruza anavyotaka. Tena anasema naliburuza hii, anaenda kutafuta nyingine aibe tena. Ndivyo alivyoiba nafsi yako mwanadamu. Shetani anakuburuza kufanyisha kazi ngumu, na mwisho wake maana yake mmekubaliana na yeye, yeye ameshahukumiwa mauti milele motoni, na wewe umekubaliana na wewe unaenda motoni kama yeye. Ni sahihi kweli uibiwe kiasi hicho mwanadamu? Geuka leo. Yaani yeye alimkana na kumwasi Mungu aliyemuumba. Anakudanganya wewe usiingie kwenye kuamini Mungu, kumtii Mungu, utekeleze ya kwake. Anasema nenda kasali tu. Saizi watu wamejaa madini, kila mtu kimkuta, na mimi nasali na dini yangu. Mimi nimezaliwa humo, hamna mtu wa kunihamisha. Mimi hamna, hata ndugu zangu wamezikwa hapo, nikalale nao. Mambo ya ajabu. Ukalale nao, kuna ndugu zako wako wamelala hapo. Hivi ndugu zangu, kweli marehemu akipelekwa udongoni kule yupo pale? Mbona siku hiyo ulikuwa unaruhusu aende pale, sasa ungekaa naye? Shetani akishaiba mwanadamu fahamu, akili zina fuse. Anadhani kaburi lile eti yuko pale ndugu yake. Hayupo mtu pale. Ni mwili limeoza. Mwili unarudi udongoni, roho inarejea kwa mwenye roho, aiweke mahali sahihi kulingana na alivyoishi. Maana baada ya kifo ni hukumu. Yaani unaeleweka kwa kwenda kulingana na yale uliyotenda. Na uzuri wake wanadamu wote tunaripoti kwa mwenye roho. Hakuna ambaye anaweza kaa anajeuri kwamba sitarudi mimi kwa Mungu. Hata leo ukikataa kurudi kwake, kumwamini yeye, ukaendelea kuamini uchawi ulionao, ukaamini haya nguvu ya giza ulionayo, ukaamini imani za kuzimu ulizonazo, siku kitengana mwili na roho utarudi kwa huyo uliyemkana. Hakuna jeuri hapo. Mwenye adhabu juu ya wanadamu ni Mungu muumbaji. Nashangaa unamwogopa shetani, hana nguvu ya kukuadhibu chochote, hana ghadhabu yoyote. Ukimgomea hawezi kufanya chochote na kutishia tu. Mwenye adhabu juu ya wanadamu chini ya mbingu ni muumbaji. Na tutaripoti mimi na wewe, kila mmoja apewe ishara ya yale aliyotenda. Maana amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Hata kama leo utakana, kuna siku utaapa. Upende usipende, hapo naenda mahali sahihi. Kwa nini usitubu leo mpendwa? Kwa nini usigeuke leo? Kwa nini usiamue leo moyoni kuamini Kristo? Imani inayoweza kuokoa nafsi yake isikae na dhambi. Watu wanaishi kwenye ndoa kama panya na paka. Wanageuza wanawake kama mashati yaliyochafuka, na dini wanazo. Anageuza wanawake kama nguo iliyochafuka, anageuza wanaume kama nguo iliyochafuka, na dini anayo. Maisha yasiyofaa. Mwanadamu amechukua sura kama mbwa, ila kwenye dini anaenda. Kuna wengine washakataa na kuolewa, ni masimbe wenyewe mpaka wanazeeka, mpaka mvi zimeanza. Kila katoto kana baba yake. Ametembea na waume za watu, amevuruga miji ya watu kwenye dini. Bwana, Bwana, umetubia hayo, mbona bado unaendelea kuvuruga ndoa za watu? Bwana nini? Bwana tena ni mengine. Huwa mshahara wako hayo unayatenda, utafuatana na wewe usipotubu. Geuka leo, acha uovu ulionao. Geuka leo, acha mabaya mwanadamu. Ingia kwenye imani ya Kristo.
Watu hawataki kumwamini Yesu moyoni, hawataki kutembea na maagizo ya Kristo ndani ya mioyo yao. Wanataka waendelee kutembea na imani zao, wafanye mambo ya shetani, alafu mdomoni anasema Yesu ni Bwana. Bwana yupi? Mbona umemkana Masihi? Hata injili tukihubiri anaikana moyoni mle. Yaani wenyewe ni kusema watu, yaani wenyewe injili zao. Sisi kwenye dini yetu ndio kuzuri, hamna kusemana. Sasa wewe mtoto anarudi saa 8 umsemi aache mabaya, huyo ni mzazi huyo? Si mapepo hayo? Eti kuna mzazi ambaye ana maonyo? Palipo na roho wa Mungu, palipo na Mungu wa kweli, kuna maonyo ya kukanya na kuonya, ili nafsi ya mwanadamu ipone, ili nafsi ya Bwana iokolewe, irejee kwa mwenye nafsi, ili roho irejee kwa Baba wa roho. Lazima ionywe, lazima ikemewe, lazima ielekezwe, ili geuke na kumwendea mwenye roho katika roho. Ukoje mtu wa Mungu? Je, ndani ya moyo wako iko imani ya Kristo? Kama nayo umeokolewa, mbona bado msengenyaji? Mbona bado mwongo? Mbona bado na tamaa za mwili? Mbona bado na hila moyoni? Mbona unawatendea mabaya wengine? Imani ya Kristo yaje hiyo? Mbona matunda unayotoa sio ya imani? Tubu leo, mlango wa neema upo. Geuka leo, amua leo. Kule kukiri kwenye kinywa na kuamini moyoni ndio kunaleta wokovu kwa mtu. Maana moyoni ameikubali ile imani na amehama kwenye imani hizo zikubali moyoni zingine. Wewe ukoje? Kazi watu wana mapepo ya utambuzi, asema Bwana amenifunulia. Umekutana naye wapi Bwana? Wewe una mahasira, una mapepo ya utambuzi, Bwana umekutana naye wapi? Ni mambo ya ajabu. Watu ni waganga, wana mafunuo ya kuzimu, wanajiita mimi nabii, mimi mpako wa mafuta, kuna maono, kuna mafunuo hapa, Bwana amenifunua. Hata Bwana hana nini. Wamekataa imani ya Kristo ndani ya mioyo yao. Inaweza kuwaokoa watoke kwenye hayo, watoke kwenye mapepo ya utambuzi, watoke kwenye roho za uganga. Roho za uganga wanaita Bwana, wamejigeuza kama malaika wa nuru, wakati ni watumishi wa shetani. Na wanavyopenda watu mafunuo na maono na kutabiriwa, wanaenda kama kumbi kumbi. Na mimi nitabirie, nina kabiashara nitabirie. Kuna nabii kushinda Yesu wa Nazareti? Musa alisema, Bwana amesema atawainulia Israeli nabii, kila mtu asiyemsikiliza ataangamizwa, lakini yule atakayesikia sauti ya nabii huyo hakika ataokolewa, atakuwa na uzima wa milele, atakuwa mbali na dhambi. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila anayetembea na maagizo yake anaondoa dhambi moyoni, anaondoa vifungo, nafsi ya mwanadamu inawekwa huru mbali na dhambi. Amesema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bado mtumwa, maana nafsi yako na moyo wako haujakaa kwenye neno la Kristo, haujaamini neno la Kristo, haulitendei kazi neno la Kristo. Ndio maana bado uko mtumwa wa dhambi. Shetani anakutuma kazi zake, upende usipende, huwezi ukambishia. Kaloge utaloga tu, kazini utazini, hata kama unaelewa kuna magonjwa, utahonga hela zote, huna jeuri, utatumikishwa tu, huna uwezo wa kumkana. Mwenye nguvu ya kumng'oa shetani kwenye moyo wako ni Kristo. Kwa lazima moyo wako kubaliane naye, iwekwe imani yake mle, unatembea na maagizo yake. Shetani na tunatoka humu, hatuwezi kukaa, kuna moto kabisa unatuunguza. Nani? Ni Kristo aliye moto ulao. Amini leo, geuka leo, rejea leo. Moyo wako ni shahidi, njia zako unazijua mwanadamu. Unaelewa mambo unayoamini na kuyafuata humo moyoni. Hayo hayawezi yakakuokoa. Unafuata mauti yako mwenyewe, unafuata moto wa milele, unafuata adhabu yako mwenyewe. Heri ungetubu leo, kubali kumfuata Kristo awezaye kukuokoa leo, awezaye kuondoa dhambi moyoni, awezaye kukuponya ukawa salama roho na mwili. Nini ndani ya moyo wako naamua jioni ya leo? Maamuzi yako mikononi mwako. Wewe unaisikia hii kweli, una maamuzi kuingia kuamini Kristo au kuendelea na hayo unayoyafuata uliyoyaamini hayo.
Watu wanaaminishwa vitu vya ajabu. Hata mtu amekutana njiani, unaiona hii hapa nakwambia, hii tu kitwango kachanganya na hii, ameshaamini mtu. Utakunywa matakataka hayo mpaka lini? Unaaminisha mtu yote, unakubali tu. Haya matakataka mengine ni sumu, majani haya. Lakini nasikia mtu aliniambia ghafla nikichanganya hii. Yaani wewe unaamini maneno unayoambiwa na wanadamu wanaokufa ambao kama majani, alafu neno la Mungu aliyekuumba unakataa kuliamini. Yeye amesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa jina lake tutapata nini? Afya, na bila gharama. Hatuhangaiki kuchemsha manini kwenye masufuria, hamna. Ni kuamini Kristo amesema. Bwana wao akisema wanadamu ndio naamini. Anaposema aliyekuumba huamini. Unatembea na hizo imani zitaokoa wewe kutoka kwenye dhambi. Zitaleta uzima wa milele ndani mwako. Hata hajiulizi wewe nani amekuambia haya majani kichanganya? Haulizaki. Hawana maswali. Anakubali tu. Hata kimkuta wa mazingaombwe anasubiri siku za mnadani au sokoni pa watu wengi. Chengere chengere chengere, anashusha linyoka, anafanya hivi, watu wanaenda kama kumbi kumbi. Nafsi zile ziko kwenye zile imani za uchawi na uganga kwenye mazingaombwe hizo. Anaanza telele chani, telele sogeni. Mnaitana hivyo kwenye Injili. Mbona hamuitani kwenye kweli ambayo inaokoa? Nilipita siku moja Misungwi, tunapita na baba. Limekodiwa gari kabisa. Kwenye gari kule kuna linyoka linafanya hivi kichwa. Watu wanafuata gari. Choni, choni, mwana malundi leo amekuja. Choni. Watu wana kama kumbi kumbi kufuata gari. Nikasema, hizi nafsi za wanadamu zimeshachukuliwa kabisa kuamini kuzimu. Sasa wewe unakimbilia ukaangalia manyoka, majoka. Nini hiki? Uaminishe nini? Na upate nini? Yale anakuelekeza yana usalama kwako. Kwanza anajoka. Mtu anayecheza na joka unamwamini nini? Si pepo hiyo? Wana wanavyoenda wengi kwenye mapepo kama haya. Jani, kuna litoka kabisa. Mbona kwa Yesu hamsemi njoo? Nafsi zimekataa kumwamini mwenye nafsi. Nafsi zina uadui na Baba wa roho. Nafsi zamkataa Masihi. Heri ungegeuka leo, nafsi yako irejee kwa Bwana umbaye mioyo, ili uwe salama mwanadamu. Amini Kristo moyoni, tembe na maagizo yake leo, uone mkono wake wenye nguvu ya kuokoa. Ndani ya imani tunatoka kwenye vifungo vya dhambi, tunatoka kwenye laana, tunatoka kwenye maonezi ya ibilisi. Nafsi ya mwanadamu inawekwa huru. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Amini kwa muda mchache amesema nawe. Kusudi lake ni kuokoa nafsi ya mwanadamu itoke kwenye maonezi ya ibilisi, ingie kwenye imani ya Kristo inayoweza kuleta wokovu. Tena yeye mwenyewe ni tajiri kwa wale wamwitao, na kila mmoja aliyeingia kwenye imani ana nafasi ya kumwita yule aliyemwamini ili ampe haja ya moyo wake. Ndio maana anasema ombeni bila kukata tamaa, kila aliyeamini Kristo moyoni. Yaani maombi yamo moyoni, ni automatic. Lazima muombe aliyemwamini, lazima amtafute aliyemwamini, lazima kubaliane na yale anayomwelekeza yule aliyeamini, wala hawezi kabisana naye. Ndio maana anasema kila atakayemwita yeye ni tajiri, anawapa wote haja za mioyo yao, anawatoa wote kwenye vifungo vya dhambi, wengine kwenye uzinzi, wengine kwenye uongo, wengine kwenye majini, wengine walifanyika matambiko na mazindiko ya damu za kondoo na mbuzi, wote anawatoa yeye mwenyewe, maana ni tajiri. Anasema amwiteje wasiyemwamini? Kumbe mtu asipoamini Kristo moyoni hawezi kumuita, maana hajamwamini, wala hawezi kupeleka haja zake kwake. Leo amua kuamini Kristo moyoni. Fumba macho yako kumheshimu Mungu. Hata kama uko mbali, umesikia neno hili, kusudi la Mungu ni upendo kwako. Fumba macho kumheshimu Mungu, niombe nawe. Uingie kwenye imani upate kuokolewa. Uone wokovu wa Bwana aliye hai. Aliyesema amekwisha msalabani. Ni wewe kufanya maamuzi moyoni. Amesema macho yake ukimbia kimbia mote duniani, anaangalia moyo uliokamilika ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Anaangalia moyo uliokubaliana kuingia kwenye imani yake ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Fumba macho yako niombe na wewe.